Anaenda kuhiji lazima awe amefanyaje? Ameshabalighe, ima amefikia miaka 15 au yuko chini ya 15 lakini amebalighe, ameshafikia utu uzima. Sijui tumefahamiana hapa pana maana gani? Aliyekuwa hajabalighe akienda hija kule, tutakapokwenda Maka tutaona watu wengine wana uwezo, matajiri wanakwenda na watoto wa, mtu anakwenda na mtoto wa miaka 5, miaka 2. Utaona kuna watu wanakuja kwenye hija na watoto wachanga, wakati mwingine wanakuja hivyo, utawaona pale. Ana uwezo wake wa namna hiyo. Yule akienda kuhiji yule mtoto hija yake, mzee anapata thawabu, anapata malipo, kamfanyisha tendo katika matendo ya nini? Ya ibada. Mzee wake anapata yale malipo. Lakini yule mtoto haiwi hukumu inamuondokea kwamba ndo ameshahiji hija yake ya Uislamu. Ile hajatul Islamu haiondoki. Akifikia baleghe akawa mtu mzima, alafu akawa na uwezo wa kwenda kuhiji, anatakiwa akafanyaje? Yule mtoto akafanyeje? Ende akahiji. Pale alipoenda na mzee wake, ile hija haikubaliwi kwake yeye yule mtoto. Ndio hii sharti ya kwamba anayefanya hija lazima awe amefanyaje? Lazima awe baleghe, amebaleghe, ameshakuwa mtu mzima. Si tumefahamiana vizuri?